Chakama. Imetutupa hapa Chakama kwa sababu mara nyingi huwa tunalia mbali na utepetevu wa kiusalama. Kuna utepetevu ambao unaendelea mpaka saa hii ambao bado hatujapata suluhu. Na hii ninautuma ujumbe kwa yule waziri Malonza ya kwamba aweze kuondoa mara moja hawa ndovu hapa Chakama. Enough is enough. Hatutaki mambo ya ndovu hapa Chakama, imekuwa kero. Na wanatoka kutoka 50 kilometers kutoka hapa mpaka kule Tsavo. Lakini kutoka huko mpaka hapa hawa mabibi zetu saa hii hawatashika mimba kwa sababu wazee wetu huwa wanakaa kwa mashamba na wanashinda huko, na hawa watu wetu hawata enjoy hii. Kama hutafika huku, tutachukua hawa ndovu tuweze kuwarudisha kule ambako wametoka, kwa sababu tumechoka na tumechoka. Tukisema kwamba tumechoka, hawa wananchi wamechoka, hawa wananchi. Kwani hawa si wa Kenya hawa? Pili, Mheshimiwa Raila, ni kwamba saa hii sisi hiki kitendo kilifanyika. Mackenzie aliingia hapa since 2020, na alipofika hapa serikali ilikuwa inajua, na tuliweza kupiga maripoti kwa serikali, lakini hawakuweza kuchukua hatua za haraka. Huo ndio ukweli. Na sisi tuliweza kuingia katika maofisi yao, lakini hawakuweza kukuja mashinani. Wazee wa vijiji waliripoti, machifu wakaripoti, lakini utepetevu ulikuwa huko juu. Hao watu ambao wanakufa hapa ni utepetevu wa serikali. Kwa hivyo lawama ni lazima tuweze kuwapatia, kwa sababu ripoti walikuwa wako nazo, na nitaongea bila kuficha. Kwa hivyo hapa tusidanganyane ya kusema kwamba hati walikuwa serikali haijui. Serikali ilikuwa inajua. Hawa vijana wa mabodaboda walikuwa wanapiga maripoti, lakini hatua zilikuwa hazichukuliwi, wanachukuliwa tu. Na mwisho hawa vijana walikuwa wanataka kuenda kuokoa. Walipokuwa wanaenda kuokoa, wakavamiwa na wale watu wa Mackenzie pale ndani. Bajaji zikachomwa za hawa vijana kwa sababu walikuwa wanaenda kuokoa. Na hawa vijana wetu ndio ambao walikuja kukamatwa wakawekwa ndani. Na kwa nini hawakuweza kuokoa mapema? Kwa sababu kama wangalikuwa pengine serikali ilikuwa na umuhimu na hawa watu wa hapa, hakika hatungalipata hao watu ambao wamekufa hapa. Wanaficha hapa. Kuna watu zaidi ya 300 500 ambao wamezikwa hapa ndani. Ni wafukue zile nini kaburi pale, watapata watu hapo. Lakini saa hii utasikia kwamba mwili mmoja umetoka. Tunataka kusema kwamba enough is enough. Hawa watu wa Chakama nao ni watu ambao wanatamani. Ndio maana kila kukicha, kila kura ambayo ikipigwa, Mheshimiwa Raila huwa unapata kura hapa. Kwa hivyo mimi sitakuwa na mengi, lakini jambo ambalo ningalipenda ni serikali iweze kuleta kituo cha polisi hapa, serikali iweze kuzingatia usalama wa hao wananchi, na ambao wanakufa zaidi pale ni Wajaluo, Wabaluya na Wakamba, ndio ambao wako pale ndani na ndio ambao wanakufa pale. Asanteni, Mungu awabariki.